Na najua unajua Mungu ndo kila kitu na ili jua ni kali, lakini kwa sababu ni wakosefu tunashukuru kila anapotuamsha, tunakosea, tuna dhambi. Kwa hiyo ni kujiombea sisi walioenda kwenye ibada, ni kuombea pia wazazi wetu sana wanatupenda na sisi tunawapenda watoto, kuwaombea wagonjwa ambao hivyo wapo kwenye shida na tabu mbalimbali ambao hawawezi sasa hata kufungua labda simu zao na nini, hawawezi kuona kitu chochote, lakini ni kuwaombea sana. Wakati sisi wenyewe tunajiombea tuwe tunawakumbuka na ambao tulishia nao kipindi hicho. Unajua kipindi inaenda sasa hivi msimu wa sherehe ya Christmas na mwaka mpya, tulikuwa tuko pamoja wote nini, mambo ya makadikadi na mataa pale nyumbani na nini, tunakumbuka mengi, lakini kikubwa kujiamini tu kwamba wala hamna mkosaji huyo kusema kwamba moja kwa moja ni hivi, hapana. Kila mtu akijisafisha kwa imani yake, akijua Mungu yupo, kwa mimi nasema Yesu Kristo, mambo yanaenda kwa vizuri. Sio lazima useme kwamba uko peke yako, hapana. Hauko peke yako, no. Mimi pia nipo, nafurahi na wewe, na vile na wewe unafurahi na mwingine. Kwa hiyo kwa jinsi alivyotuumba tuendelee kumshukuru, na mimi nashukuru kwa kuwa pamoja. Peace and love and ciao. Kiswahili ndio lugha yangu, Mswahili. So Tanzania na mikoa yote na kila mtu, maandalizi mema ya kila jambo. Jumapili njema pia, usio. Peace.